Bweni la wasichana chuo cha maafisa tabibu wilayani Masasi mkoani Mtwara wamenusurika na moto uliozuka na kuteketeza mali za wanachuo hao alfajiri ya hii leo. John Kasembe anatueleza zaidi.
Tukio hilo limetokea majira ya saa 3 asubuhi wakati wanachuo hao wakiendelea na masomo. Azam News ilipata fursa ya kuongea na wanachuo hao na kuelezea tukio hilo na jitihada za uokoaji walizozifanya.
Chanzo kikubwa tunaweza kusema kwamba kilikuwa ni umeme, kwa sababu umeme ulikuwa unasumbua mara kwa mara. Lakini mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, tulikuwa tuko darasani. Darasa letu liko karibu na mabweni yaliyoathirika, ambapo na sisi ndo tunatumia mabweni hayo kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo ghafla tuliona moshi mkubwa mzito, tukatoka nje, tumetoka nje na moto ukaanza ghafla na ulikuwa ushashika sehemu kubwa. Kwa hiyo wavulana wakajitahidi kadri ya uwezo wao, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeharibika, kwa mfano vifaa vya kusomea kule hospitalini, madaftari, mabegi, na watu wamepata attacks, wamepelekwa hospitalini. Kwa upande wangu mimi nikopo kwanza ningependa kusemea upande wa TANESCO kwa sababu shida ndio ilikuanzia. Alafu upande wa pili swala la zimamoto, kwa sababu kama zimamoto lingekuja kwa wakati tungeweza kuokoa baadhi ya vitu, lakini huu moto kwa asilimia kubwa umezimishwa na maji ya kawaida.
Kwa hiyo changamoto kubwa hapo ni kuwa na hivyo vizimia moto. Kama ikiwezekana kwenye taasisi kama hizi, basi tukawa tunawekewa hizo za kutosha, itakuwa inasaidia sana. Just imagine hii imetokea ni mchana, je, ingetokea usiku ingekuwaje? Kwa maana yake hali ingekuwa mbaya zaidi.
Ushiriki wa zimamoto kwa kweli mimi nashukuru, ila wamekuja mwishoni. Wamekuja mwishoni, si tayari tushaanza kuanza kuzima. Mwisho wa siku baada ya kutulia tulia nao ndo wakafika. Na baada ya kufika hapa nao wakatusaidia baadhi ya sehemu, mwisho wa siku maji yakakata. Kwa hivyo si tukazidi tena kuchukua maji na kuendelea tena kuzima moto.
Joseph Mwabusila ni mkuu wa chuo hicho, amesema athari zilizojitokeza katika tukio hilo atalitoa baada ya tathmini.
Moto ulikuwa ni mkubwa kwa na ukizingatia vifaa hizo fire extinguishers ni ndogo ukilinganisha na hali halisi ya moto ulivyokuwa, lakini wanafunzi walipambana sana tu, na bahati nzuri wakawa wamefanikiwa kucontrol kwa zaidi ya 90% kabla ya wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji kufika. Wa mali kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kwa sababu tunahitaji pia kukaa na wanafunzi kuweza kujua ni nani amepotelewa na kitu gani kimeungua kwenye moto. Kwa hapo kwa upande wa wanafunzi walipoteza vifaa vya kiasi gani hatuwezi kufahamu kwa sasa hivi.
Mpaka tunaondoka katika eneo hili bado thamani ya athari zilizosababishwa na moto hazijaweza kubainika. Kutoka katika kituo hiki cha Court C wilayani Masasi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.